Naitwa Mchungaji Dr. Enock Mlyuka, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali inayoitwa Tanzania Marriage and Child Care Foundation, kwa kifupi TAMCare, inayojihusisha na masuala ya kutoa elimu ya masuala ya ndoa kwa wanandoa na vijana wanaotarajia kuingia kwenye ndoa, lakini pia ushauri kuhusu masuala ya ndoa na uhusiano na elimu ya maarifa ya nyumbani na stadi za kazi kwa vijana. Nikukaribishe uweze kutazama na kusikiliza video hii.
Chagua watu wema kwenye maisha yako. Chagua watu wema. Kwa nini nasema chagua watu wema kwenye maisha yako? Kwa sababu wako watu wengine wapo kwa ajili ya kuharibu ndoto za watu wengine, kuharibu maisha ya wengine, kuharibu mwelekeo wa wengine, kuharibu ndoto za maisha ya wengine. Lakini wako watu kwa ajili ya kusaidia watu wengine wapige hatua zaidi ya maisha yao. Kuchagua watu wema. Sio kila mtu ni wa kuhusiana na wewe. Sio kila mtu ni wa kumkaribisha kuwa karibu na wewe. Vijana wengine wamejikuta kwenye matatizo makubwa kwa sababu wamewakaribisha watu kwenye maisha yao, watu walioua ndoto zao, walioua malengo yao, walioharibu maisha yao jumla. Na nimewaambia ujana ukiuvuruga haurudi. Tuko pamoja? Hivi ninavyozungumza, kuna mabinti ni mabinti, lakini matiti yao yamepigwa pasi. Naelewa matiti kupigwa pasi yako flat. Sasa we ni binti mdogo, matiti yako flat. Sasa we na mzee kikongwe na wewe mna tofauti gani? Hebu niangalie hapa, ya kwenu yamepigwa flat, nyinyi mlio hapo yamepigwa pasi. Raha ya matiti ya mwanamke yakae kama papai linaning'inia juu ya mpapai, sio limekaa kama chapati, limelala, hata ukibusti halibustiki. Shauri ya kuchezea chezea usichana, cheza chezea usichana. Kuna mabinti wengine hawajaufaidi usichana wao, kuna vijana hawajafaidi uvulana wao, kajikuta ni baba ni mama kabla ya wakati. Sasa matatizo ya watu ambao hawakufaidi ujana wao, wakifika umri wa uzee wanakuwa vituko, kero, vivuruge, hawataki kuzeeka wakati ni wazee. Nimeshakutana na watu wa namna hiyo. Kitu kizee unakwenda kabisa, ngozi hii hapa, we mzee, lakini shikamo. Nani amekwambia mimi mzee? Hao watu, we mzee, shikamo, style yako. Ndio hao, anakataa uzee, aliruka ngazi. Kijana usiruke ngazi, gharama yake kubwa. Ukiona mtu anavurugu vurugu uzeeni, ujue aliruka ngazi ya ujana. Kuna mambo aliyakosea. Sasa anafidia uzeeni. Ni mzee hataki kuzeeka. Shikamo, nani nimekwambia mimi mzee? Shikamo kampe mama yako, sio mimi. Ala, wewe si mama, wewe ukiangalia si mama yangu. Nani amekwambia mimi mama? Ukimwambia habari za leo dada, yes. Huyu mzee hataki kubali uzee. Ndio shida ya kuruka ngazi. Be careful with the people you allow in your life. Be careful with the people you allow in your life. Uwe mwangalifu na watu unaowaruhusu kwenye maisha yako. Be careful. Be careful. Iwe ni mvulana au ni msichana, be careful. Mtajikuta mmevuruga maisha yenu yote. Na maisha yako kijana ya leo ni reflection ya maisha yako ya baadaye. Jinsi unavyoishi sasa ndivyo inavyotengeneza baadaye yako wewe. Na huu ndio wakati sasa wa kutengeneza baadaye yako njema kwa kujiepusha na mambo haya Hata ya watu wasiofaa tunaowaruhusu kuingia kwenye maisha yetu, na baadaye wakageuka kuwa maumivu yetu, taabu yetu, mateso yetu. Be careful, uwe mwangalifu sana sana. Chagua tabia njema katika maisha yako. Sio kila fursa inayopita mbele yako inakufaa. Epuka miluzi mingi. Watu watasema mambo mengi. Kwenye mitandao kuna mambo mengi mengi kwa kwenye mitandao. Jifunze kuchuja, sio kila jambo kwenye mtandao linafaa. Kwenye mitandao kumejaa mambo ya mazuri, lakini pia yako mambo ya hovyo mengi. Kwa hiyo kijana wa leo, fanya uchaguzi sahihi pia wa namna ya kuchuja mambo. Usiwe kokoro, kokoro la kubeba kila kitu kila kitu. Utaangamia, utaangamia. Shika kile ulicho nacho, asije mwovu akaitwaa nini? Taji yako. Kijana wanatazamiwa wawe na nguvu, lakini kijana huyu katumia ujana wake vibaya, nguvu zimemwisha, kaoa, sasa ni baba wa watu, nguvu kwisha. Mambo mawili ya mwisho. Mche Mungu, mche Mungu. Mithali 1:7. Mithali 1:7. Mithali 1:7 inasema hivi: kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Vijana, kumcha Mungu ni ulinzi dhidi ya tamaa mbaya na uasi. Kumcha Mungu ni ulinzi dhidi ya tamaa mbaya na uasi. Kumcha Mungu kunaongeza siku za kuishi. Kumcha Mungu kunaleta amani. Kumcha Mungu kunaleta kibali. Kumcha Mungu kunaleta akili nzuri. Mithali 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Nataka mtu asome Mithali 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Watu wengi na vijana wengi wamevurugukiwa maisha yao kwa sababu wamemwacha Mungu. Na mtu ukimwacha Mungu unakosa maarifa mengi ya kimungu na maisha ya kawaida. Ndio maana neno la Mungu linasema kumcha Mungu ni mwanzo wa maarifa. Lakini maeneo mengine anasema hekima inatokana na kumjua Mungu. Kwa hiyo lazima vijana mumtafute Mungu kwa bidii wakati huu. Na neno la Mungu linasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Ndio maana sasa hivi unakuta vijana wengi, wazee wamebaki, vijana wanaondoka. Wazee wamebaki, vijana wanaondoka. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Mithali 3:1-4, njoo soma binti.
Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na ukweli visifarakane nawe, vifunge shingoni mwako. Viandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali cha akili nzuri.
Rudia tena hapo mwisho utakapopata mstari wa mwisho wa 4.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri.
Utakavyopata nini?
Kibali na akili nzuri.
Yes. Watu wote wasiomcha Mungu wana akili mbovu. Vijana wasiomcha Mungu wana akili mbovu. Ukitaka kuwa na akili nzuri, mjue Mungu. Ukitaka kuwa na akili nzuri, mjue Yesu.
Ukitaka kuwa na akili nzuri, zingatia maonyo ya Mungu kwa maisha yako, kwa ajili ya maisha yako. Bwana asifiwe. Akili nzuri haziji hivi hivi, haziji kwa elimu ya darasani, zinakuja kwa elimu ya Mungu. Ndio maana neno la Mungu linasema yashike hayo. Kwanza uwe na amani, uwe na uzima tele, siku zako ziongezeke, lakini pia uwe na akili nini? Nzuri. Vijana tunataka muwe na akili nzuri.